Wako watu mnapenda starehe ya ulevi nini, lakini ulevi ungekuwa unauacha kule baa, tungesema sawa, kunywa uache. Shida mnakuja nao, unakuja nao nyumbani, unanuka mipombe nyumbani, alafu ni switi wa mtu. Kama kwenye daradara tu kwenyewe tunawachoka. Tena walevi huwa hawazibagi midomo, bam, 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 bam. Yaani unakuta miharufu inanuka, unafungua dirisha bado. Alafu huyo ndio bebi wa mtu. Anatakiwa kapokelewe kwa hug, kwa busu. Hilo limdomo linalonuka kweli. Wamama wanavumilia hawa. Wamama shikamoni wote. Yaani wamama wanavumilia, wanavumilia wamama. Yaani na unakuta hatoki, hilo libaba linamsumbua, linamtesa, lakini yuko tu hapo. Kuna wamama wengi unawaona hapa, wako hapa wamepaka nani, wako vizuri, wako, lakini moyoni damu zinatiririka. Wana machungu yasiyotibika. Anawaza kuondoka, anawaza vitoto, namwachia nani? Ndio maana nisema hapa kwenye semina kuna tutoto tunapigwa kwa niaba ya wazazi wao. Yaani mama anakapiga katoto kwa niaba ya baba yao. Baba yako ananisumbua na wewe unanisumbua. Kwa makofi kanakula katoto, wakati mwenye makosa ni baba. Ndiye anayemsumbua. Kuna wamama ni wavumilivu, msiwaone hivi. Wamama ni wavumilivu, wavumilivu. Ndio maana asubuhi nimesema wamama, kazaneni msirudi nyuma mkafike mbinguni. Maana wengine duniani hamjaonja raha. Hamjaonja raha inayoitwa raha ya kuishi na mwanaume. Hujaionja. Ni kama unaishi na dume bora ambalo kazi yake ni kuzalisha na kwenda. Lakini hujaenjoy. Hujafurahi. Alafu na mbinguni ukakose, mama, utakuwa na mkosi gani? Basi angalau kosa umekosa hizi raha za duniani, ukafike mbinguni basi. Yaani wewe ukawe miongoni mwa wale ambao Yesu anasema karibu mwanangu. Yaani ukafutwe machozi, uliteseka, nilikuona, ulivumilia kuishi na Boko Haram mpaka mwisho wa safari. Ndio. Asubuhi nimemtania Misheri. Nikasema kama kungekuwepo kitabu cha cheti cha kuandikisha watu wa kwenda mbinguni, wamama tungewajaza wote. Wanaume wapambane na hali zao, lakini wamama tungesema nyie we moja kwa moja, one way, straight forward, kamuone Yesu. Uliteseka duniani, uliishi na mlevi bila kutoka, ulivumilia miharufu yake. Kuna wakati alikuwa anatapika, una mop, unasafisha, una deki, ulivumilia naye.